Kwa jina naitwa Saidi Omari Ngubiagai, ni tabibu wa tiba asilia na pia ni kiongozi wa taasisi inayoitwa Tramepro mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwanza nashukuru waandishi kufika katika ofisi yangu. Haya ni majukumu yenu ya kutafuta habari. Nawashukuru sana kwa sababu wananchi wanawategemea sana nyinyi waandishi wa habari kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Mojawapo ni namna gani wanaweza wakatunza afya yao kupitia tiba asilia. Lakini kabla sijazungumzia habari za tiba asilia, kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na uongozi wake thabiti ambao anaendelea nao sasa hivi. Tumemuona tangu ashike madaraka katika nchi hii, mambo yamekuwa mazuri kwelikweli. Ameweza kuiendesha nchi hii kama vile ambavyo tulikuwa tukitegemea sisi wananchi. Kwa kweli kila mwananchi, ikiwepo mimi mwenyewe na watabibu wa tiba asili, tunampongeza kwa juhudi anazozifanya. Moja ni hili la sensa. Kwa kweli katika familia hauwezi ukakidhi mahitaji ya familia bila kujua idadi ya familia ikoje. Mheshimiwa Rais ana haki ya kusimamia jambo hili la sensa, kwa sababu sensa ni muhimu kwa Watanzania wote. Tena niwaombe basi Watanzania wote, bado siku tatu tuendelee kufanya nini? Kujiandikisha, ili Mheshimiwa Rais apate takwimu sahihi ni Watanzania wangapi ambao wapo katika nchi hii ya Tanzania, ili aweze kutuletea maendeleo tunayoyahitaji. Bila ya takwimu haiwezekani kupatikana maendeleo. Tunaomba tujitokeze. Ya pili, nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututambua sisi watabibu wa tiba asili. Nampongeza kwa sababu baada ya kuiona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeonyesha katiba ya mwaka 2017 baada ya kupitisha sheria namba 23 ya mwaka 2003 inayohusiana na tiba asilia, yeye ameitilia nguvu na sasa hivi amechagua baraza la tiba asili na tiba mbadala ambalo hilo linafanya majukumu yake kwa ajili ya tiba asilia tu. Sisi tunamshukuru sana. Lakini si kumshukuru tu, bali tunalishukuru vile vile baraza la tiba asili na tiba mbadala. Zamani kabla baraza hili kuteuliwa, ambalo linaongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Malebo, watu walikuwa wanachukua miaka 5, 6 bado hawajapata hati zao, hawajatambuliwa na wizara kwamba wao ni matabibu. Lakini baraza sasa hivi limeanzisha utaratibu wa papo kwa papo. Dawa ambayo nimeigundua, dawa ambayo ni mujarabu, ambayo inafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, ni dawa inayoitwa Magic White Powder. Magic White Powder ni dawa ambayo ukiiangalia inatibu kansa, inatibu hii dawa hii inatibu vidonda vya moto, inatibu vidonda vya kawaida, inatibu vidonda vya kisukari, inatibu kwikwi kwa kipindi kifupi, inatibu maradhi yoyote yale yanayotokana na kichawi kwa kipindi kifupi. Dawa hii Ina miaka, nimefanyia utafiti zaidi ya miaka miwili. Inatokana na mawe ya bahari. Kuna mawe ambayo yanapatikana chini ya bahari ndio yanatoa unga huu. Kwa hiyo karibuni sana sana. Magonjwa ninayotibu kama nilivyosema awali, kisukari, bawasiri, na wale ambao wenye matatizo ya kupata ujauzito wanaweza wakaja. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano, namba yangu ya simu ni 0784 0784 338 556. Hii ni namba ninayotumia kwa ajili ya shughuli zangu za kazi. Ninapatikana maeneo ya Tandika Kaburi Moja mjini Dar es Salaam. Karibuni sana.